Ufugaji ni kuanza kidogo kidogo. Maisha yalianzia hapa. Tuna partition ya kwanza, ya pili, ya tatu kwa wale watu wenye maeneo madogo, lakini kama eneo lako ni kubwa, huna haja ya kuweka hivi. Tumeendelea kukua tukahamia katika eneo hili, na hapo hapa tuna partition tatu. Hili ni banda sasa maalum ya kulelea kuku wakubwa, na hawa wakijisaidia kwa ndani kuna wavu, kinyesi kinadondokea katika eneo hili. Kwa hiyo tukubali kuanza kidogo kidogo. Hapa tunafugia kuku wakubwa, lakini pia tunaendelea hapa. Ujenzi unaendelea hapa. Napo hapa tutafuga kuku 100 wakubwa, 100, 200, 300. Wakijisaidia kwenye wavu huu, kinyesi kinadondoka kinaenda chini. Na hawa hapa hivi kwenye wavu wakijisaidia, kinyesi kitaingia katika eneo hili. Hapa tutakuwa tunaweka kitu cha kukamata huo unyevu. Tuna design mabanda kama haya ya kisasa kwa watu wenye maeneo madogo. Tuna mafundi waliobobea katika kazi hii. Mzigo kama huu tunakutengenezea hapo nyumbani kwa wale watu ambao wanakaa maeneo ambayo sio ya kudumu, ili siku ukiwa unaondoka unamuita kirikuu, anaweka analigawanyisha kidogo, unaendelea nalo mbele ya safari kwenda kuanza upya sehemu nyingine. Mimi hapa. Haya. Huyu ndo mtaalamu wetu, injinia, fundi wetu hapa anayo design mambo haya. Na hiki hapa tunatengeneza kadogo haka cha kufuga kuku 10 eneo la juu, 10 eneo la chini. Tupigie simu kwa ajili ya utengenezaji wa mabanda ya kisasa yanayotumia gharama ndogo, lakini utaweka kuku wengi. Mwalimu Kuku Farm.